Senator Mwaruma.
Yeah, thank you, Honorable Speaker, for this opportunity to ask a supplementary question. My question would be the frequency in which the beneficiaries of Inua Jamii are replaced, because I know there are people who are beneficiaries and die, but I've never had people being replaced, and yet there are very many people who are supposed to really benefit. In my county, how many, for example, have been replaced in the last 1 year? Thank you, Honorable Speaker.
Senator Mandago.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I'm looking at the data for beneficiary distribution per program per county. And I've noted that there are outlier counties like Kakamega with 54,000, Kiambu with 52,000, Kitui with 50,000, Machakos with 50,000, Meru with 50,000, Murang'a with 63,000. Could the Cabinet Secretary explain, give details of why we have, for example, the highest numbers in Murang'a, which ordinarily would want to believe in terms of economy and production, we will not be having as many vulnerable people as possible. While the average, looking at the list, is about 20,000 per county. Why these outlier figures?
Senator Madzayo.
Asante Mstahiki Spika. Mstahiki Spika, nataka kumuuliza waziri wa wafanyikazi swala moja. La kwanza ni kwamba katika Kilifi County kuna sehemu fulani za towns ambazo zimetangazwa ama mijiji ambazo zimetangazwa kama municipalities, kama ni Mtwapa, Mariakani na Kaloleni. Sasa zimeletwa, zimekuwa status yake ni ya municipality. Na kufikia hapo kuna labor officers wako wanaofanya kazi katika wizara yako, wanatakana kuzunguka na kujua kwamba sasa wafanyi kazi wanaofanya katika yale maeneo, hususan yale ambayo nimeyataja. Kuna makampuni mengi sana sasa ambayo yanaingia ndani ya Kilifi na kuanza biashara, lakini mishahara wanaolipa wafanyikazi bado ni ile iko chini zaidi. Hata wengine wana collaborate ama wanahusiana na makampuni yanahusiana na labor officers, wanafanya hali ya ufisadi ya kwamba hawakupatii ripoti wewe kama waziri wa wafanyikazi kuona ya kwamba malipo ya zile kampuni ambazo zimeanza ile biashara ndani ya Kilifi County, hususan katika zile towns ambazo nimekuelezea ambazo zimewekwa kama municipality, wafanyikazi kufikia hivi sasa wanapata mishahara duni ambayo haiko sawasawa na ile mishahara kama iliyoko Mombasa ama katika zile township zingine ambazo zimekuwa zimetangazwa kama municipalities. Ni hatua gani wizara yako inafanya kuona ya kwamba wafanyikazi wale wanaofanya kazi ndani ya Kilifi County na hususan katika yale maeneo kama EPZ na zile kampuni zingine zozote ambazo ziko pale zinaweza kulipa wafanyikazi haki zao kulingana na sheria za zile mnaita minimum statutory government wages ambazo wewe ndio unaziangalia? Asante Bwana Spika.
Senator Chute.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nafikiria Kiswahili nasema manispaa, sio municipality. Hiyo Mswahili sijui leo kidogo chelewa kidogo. Mheshimiwa Spika, waziri iko siku nilisema dolari, nikaambiwa sio dolari. Kwa hivyo manispaa ndio ile Kiswahili sahihi. Mheshimiwa Spika, kwanza nataka kushukuru serikali yetu ya UDA, ile pesa mahali kama Marsabit tunapata shida sana, hali ya umaskini iko juu sana. Nashukuru serikali ya UDA, ile ni nini nimevaa leo kuonyesha wale walivaa jana, Ile rangi yao, si mimi pia nimevaa rangi ya UDA. Na hiyo pesa vile inaenda Marsabit inatusaidia sana. Nilikuwa nataka kuuliza waziri, hiyo pesa inachelewa, inakaa mpaka miezi 6 bila kuingia. Ni kitu gani inachelewesha hiyo pesa? Na hiyo pesa vile inachelewa, utafanya nini kama waziri hiyo pesa kila mwezi ifikie watu wetu, ndio wapate rupurupu, ndio wasipate shida ya kuongoja hiyo pesa mpaka miezi 6? Shukrani, Bwana Spika.
Senator Mbugua.
Thank you, Honorable Speaker. Bwana CS, there has been allegations of this program having ghost beneficiaries. How serious is that problem, and what has your ministry done to mitigate against the same? Thank you.
Senator Sigei.
Thank you, Mr. Speaker. My supplementary question to the CS is born from the beneficiary distribution per program per county schedule that he's provided. Honorable CS, you have told the House that you have lately received directives from the President to re-register or continue registration and review of the beneficiary list. The information we are getting is that the system and criteria is a bit restrictive. I'm saying so, Mr. Speaker, because looking at Bomet County, which I represent, the number of persons with severe disabilities on statistics have got up to over 13,500 people. The beneficiaries thereof from the schedule, Honorable CS, is 1,177, meaning we have got people over 12,000 who still need this particular support. What measures have you put in place to either ensure that you have as many of those who are desirable of this support from the restrictive criteria that is used in incorporating them in the register of the beneficiaries? Thank you.
Senator Kathuri.
Asante sana Bwana Spika. Swali langu kwa waziri ni ya kwamba kuna wazee wengi sana wamepitisha miaka 70. Kuna wengi walikuwa wanapokea zile hela lakini siku hizi hawapati. Wametolewa kwa system na hawajui vile watarudishwa. Wamejaribu katika sub county offices za social service lakini wameshindwa. Kwa hivyo nauliza waziri, hao watarudi namna gani, na wale wanafika umri wa miaka 70 mbona wasiwe moja kwa moja wanaingizwa kwa system, sababu kuna wengi sana ambao wamepitisha hiyo miaka na bado hawapati, hawajasajiliwa kupata hiyo pesa. Naomba waziri, kama vile eCitizen inaweza kufanya kazi siku hizi, mbona asifanye automation ya kwamba mzee akifika miaka 70, vile Chute kama akifika miaka 70 anaingizwa moja kwa moja katika mfumo huo wa kupata hizo hela, Bwana Spika. Asante sana.
Senator Abbas.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I want to ask the Waziri, Bwana Waziri, the statutory bodies like NSSF, CBF, and lab funds, they invest the pensioners' money to various projects. Like NSSF is actually do a lot of investment. But whatever interest they get, whatever the business is made out of less, the only money that is made is not reflected back, or it's not back, contribute back to the pensioners. So what is actually, how much money does go to, after investment, how much money is back to the pensioners so that they can benefit? Most of the pensioners are suffering actually, and they're not paid anything, and their money is being used for investments. It is not actually paid back to them. So I don't know what is the Constitution saying, that pensioners must get their money after investment. At least they must get at least an additional fund. So instead of investing, people are building a lot of houses, they do a lot of investments. They even actually, like CBF now is actually contribute to roads. But the contributor is actually suffering. They don't even get their money.